Hii ni weekend ya maana sana katika taifa letu. Tuko na mchezo wa mpira ya CHAN na itatusaidia kujitayarisha kwa Africa Cup of Nations 2027. Nafurahi kwamba tulimaliza facilities ambao tulihitaji. Leo Inspector General of Police akiandamana na PS wamekagua mara ya pili ile facilities iko kwa Nyayo na Kasarani na tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote kuona kwamba mhalifu yoyote aweze akaharibu Africa Cup of Nations. Pia tumepanga mambo ya jinsi ambavyo watu wataingia na kuondoka na kutoka. Pia katika uwanja na kutoka uwanja tumeweka systems ya kutosha. Hakuna tickets inanunuliwa kwa uwanja pale, lazima kila mmoja anunue ticket yake online, kumaanisha kwamba hatuta expect stampede. Tunaomba Wakenya waende uwanja kwa mapema ndio tusikuwe na laini kwa foleni refu na ama ndefu wakati tunapoingia katika uwanja. Wale wote wataingia uwanja watakaguliwa kwa mambo ya kuhakikisha kwamba mwenye anaingia hakuna silaha yoyote amebeba. Pia tumetengeneza port of entry, mambo ya immigration. Tumetengeneza laini ya wale wote wanakuja kwa mambo ya mpira watafacilitatiwa kwa haraka, na pia tumehakikisha kwamba kama vile mnajua hakuna visa requirement kwa watu kutoka nchi zote za Afrika ijapokuwa moja mbili kwa sababu za usalama. Na pia tuna wale wanatoka Caribbean countries pia tumewafacilitate kuhakikisha wanaingia nchi kwa urahisi, na pia kuna pasi imetengenezwa ya kuhakikisha wale wanasafiri kwa Kenya, Tanzania na Uganda wanaweza safiri kwa haraka. Ukimaliza kuona mpira hapa na unataka kuona mpira nyingine huko Kampala, itakuwa rahisi kusafiri, na ninaamini ya kwamba ile na tumeweka mikakati yote ikiwemo pamoja na surveillance kwa mahoteli ya tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine kuwaeleza sehemu wataenda, na kama vile nilisema, tunataka Wakenya wote wakuwe wakarimu, wakuwe na nia njema, wasaidie wageni, kuhakikisha kwamba wale wanasafiri kuja nchi yetu watatamani tena kurudi kwa sababu ya vile ambavyo tumesaidiana kuwasaidia.